Visa vya kuzaliwa kwa watoto njiti nchini Uganda ni mojawapo ya sababu zinazochangia vifo vya watoto wachanga. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, tatizo hilo huchangia asilimia 31 ya vifo vya watoto wachanga. Katika kuwinda suluhu na kuwapunguzia changamoto lukuki wanazokumbana nazo pindi baada ya kujifungua njiti, Isabel Kavira Furaha Muhindi, ambaye alijifungua watoto njiti mara mbili, alianzisha shirika linalojulikana kama Mama Tulia, ambapo anawasaidia kina mama waliojifungua watoto njiti.
Shirika la Mama Tulia sana tunasaidia wamama ambao wanazaa watoto wamezaliwa kama hawajafikisha miezi. Tunawasaidia kuwafundisha, kuwajulisha kwamba kuzaa mtoto huyu haiko ndio mwisho wa maisha. Mtoto huyu anaweza ishi.
Miongoni mwa harakati zake ni kutoa uelewa kwa wanawake wajawazito kuhusu jinsi gani ya kuepuka kuzaa watoto njiti na kuwasaidia kina mama ambao wamejifungua watoto njiti kuhusu jinsi ya kuwatunza watoto wao pamoja na kuwapa mafunzo juu ya kujikwamua kiuchumi. Katika ofisi yake kilomita chache viungani mwa mji wa Kampala, akina mama hukutana mara kwa mara kwa shughuli kadhaa kama vile kupokea mafunzo ya ushonaji wa kangaroo wrappers pamoja na nepi za watoto zinazoweza kutumika tena. Sasa anafahamika kwa jina la shirika lake Mama Tulia, na analenga kukidhi hitaji kubwa la akina mama na kusaidia watoto wao wanaozaliwa kabla ya wakati kukua na kuishi maisha kikamilifu.
Tuyiga n'okutunga. Kati bye tuliko kati saawa zino tuyiga kangaroo wrappers.
Tunafundisha ushonaji. Kwa mfano, sasa hivi tunafunzwa jinsi ya kushona kangaroo wrappers na nepi za watoto ambazo zinaweza kutumika tena, kwa sababu wapo akina mama ambao hawawezi kununua pampers kila siku. Kwa hivyo hizi nepi zinatusaidia kupunguza gharama. Baadaye pia wanatufundisha kushona nguo, kwani hatuwezi kutegemea tu kwa ushonaji wa nepi.
Jatunga bino byokka.
Isabel pia anawafikia akina mama wajawazito kuwaelimisha kuhusu hali inayosababisha kuzaliwa kwa watoto njiti, jinsi ya kujiepusha na hali hiyo, na pia kutoa misaada ya vifaa vya kuwasaidia katika kujifungua. Mbaomi Allen ni mama mlezi wa Baby Kayla aliyezaliwa akiwa na wiki 30 tu. Mlezi huyu ni miongoni mwa wanaofikiwa na shirika la Mama Tulia.
Mama wono yali sister wange.
Mama wa mtoto huyu alikuwa dada yangu, lakini alipofariki baada ya kujifungua, niliamua kumlea ijapokuwa nilikuwa bado shuleni. Nilipoenda kwa shirika la Mama Tulia, nilikutana na kina mama wengi ambao walikuwa wamejifungua watoto njiti. Walinitia moyo na kunieleza jinsi gani ya kumtunza mtoto. Shirika hilo limetusaidia kwa matibabu na kumnunulia mtoto maziwa. Mara nyingi tunaenda huko kufundishwa kuhusu ushonaji cherehani ili uwe na kazi ambayo inaweza kukusaidia kujikimu kimaisha na kumtunza mtoto.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, takriban watoto njiti milioni 15 ndiyo huzaliwa kila mwaka kote duniani. Nchini Uganda, Wizara ya Afya inaeleza kuwa kila mwaka watoto njiti 226,000 huzaliwa. Kati ya idadi hiyo, watoto 12,500 hufariki wakiwa bado chini ya miaka 5, hasa kutokana na matatizo yanayotokana na kuzaliwa kabla ya kuhitimu muhula.